Hi guys, hello everyone. So far so good, I'm good. Na hope kila mtu ako poa, kila mtu ako salama mahali popote alipo na mumelindwa na Mwenyezi Mungu. Guys, kuna mambo inaweza ikakufanyikia in life mpaka ukakaa chini ukauliza Mungu maswali ama ukaona ni kama Mungu anakuchukia, lakini kumbe ni venye anakuhatarisha uondoke mahali fulani na hatujuangi. The reason as to why I'm saying this, nimeangalia Tycoon. Tycoon ametoka kwa street juzi, akaingia kwa ofisi ya Senior Dave pale akilia mpaka akatetewa na Jeland. Na sahii tena ndiye huyu anakuja kupatana na hawa mashetani ambao ni OCS na Kibet. Tunaona yale ambayo anapitia pale, na ni mtu hata hakuna kitu chenye sidhani for now kuna kitu chenye anajua cha ofisi ya Senior Dave, sababu vyenye aliacha that time si vyenye iko sahi. Hata yeye I think amekuta mabadiliko. And so nikiangalia chenye anapitia nauliza, hai, ni nini kinaendelea? What happens in the lives of other people? Huwezi toka kwa street leo utesekee kwa street ukifikiria mahali umefika sasa, pale ndipo utasaidikia, then all of a sudden shetani anakukamata tena. Saizi tunaona ni kuwekelewa sasa, anataka kuwekelewa story na bangi na Kibet na OCS ni wajinga sana, sababu wanarudia the same tactic yenye waliweza kutumia wakati wa Wandolo na Elvis kuhusu bangi. Hawajui kuwa ukweli tuko nao kutoka kwa hiyo simu yao. Hawajui kuwa saizi wamejulikana na dunia mzima, hata sijui wanaweza jificha wapi. So nikiangalia chenye Tycoon anapitia pale na chenye wanataka kumuwekelea, unashangaa wa watu ni wajinga, yaani ni wajinga kiasi gani? Mbona wako confused? Why are they so confused? Because Kibet na OCS they are so confused, hawajielewi wenyewe. But anyway guys, kwa hii ofisi ya Senior Dave, by the way, hata watu mko na nguvu like Tycoon, nitasema kweli, kuna mahali unaweza fika ukute unajirudisha mahali na unajua tu pale si safe. Nikikumbuka Baba Kafue alikuja tu hivyo kwa Senior Dave, akaingia kwa Senior Dave akaomba mahali kwa kulala, then the same same night he was kidnapped by the group of Bravo. Now this is Elvis. Now this is Tycoon. Ajakaa hata siku 2 ndiye huyo tena. So the office of Senior Dave, I don't think is the safe place ya watu kukimbilia. In fact, for me, kama naweza ambiwa ni meet Senior Dave, siwezi meet kwa ofisi yake, sababu ile ofisi ni mahali unaweza jipata pambaya anytime. Hatujuangi ni nini huwa kinaendelea katika ile ofisi. Hatujui ni funzo gani tunatakanga kufunzwa kupitia ile ofisi. Ile ofisi hata si mahali ati pakuwa, afadhali ulale kwa street kwa mtaro rather than kwenda kuingia kulala kwa ofisi ya Senior Dave. Kwa ofisi ya Senior Dave si mahali safe. I think kwa street huko kwa mtaro ni safe kuliko kwa hii ofisi. Kwanza saizi kunaendelea mambo mingi sana, na from the time wachawi walijua hii ofisi, akina Bravo wakajua hii ofisi, watu wengi sana wakajua hii ofisi. Guys, hata Senior Dave akihama, not unless ahame na achange number, lakini sababu Senior Dave is a content creator, tutakuta amepeana hiyo namba na hiyo namba ndio itatrakiwa waweze kujua bado ile ofisi ingine. So mi hata sioni umuhimu wake wa kuhama. Naona tu anafaa kuomba Mungu. Naona tu hiyo ofisi inafaa kukaa ikitakazwa kila siku, sababu guys, si rahisi. Hata akihama bado watamfuata.
Bado watamtafuta. Kenya si kubwa, Nairobi si kubwa. Chenye kinahitajika ni kukaa kwa magoti kila siku, kumulilia Mungu kila siku, na sababu Mungu amempromise that I will be with you. Sijui mbona watu mnasahau, I will be with you. That is the only word. So guys, hapa ni kuingia tu kwa magoti, tuzidi kuomba, tusichoke naye Mungu asichoke na sisi. Nawapenda sana watu wangu. Bye, we meet to the next video.